Tatu kule nani Tanga. Tulisafiri tunaenda Tanga, tunacheza mechi ya kwanza. Tunatoka Tanga tunaenda Singida, tunacheza mechi ya Singida. Tunafaa saa 15 ya njia, kisha tunarudia, tunafaa saa 17 tunacheza mechi ingine, kisha tunarudia Morogoro kufanya kenko yetu. Ni ile njo naona kama ni vizuri nisemaki kidogo mkifaransa, na ile mimi nasema mkifaransa nawaambia mkiswahili. Saa moja mtanielewa vizuri kusindia hii natafuta maneno kidogo kidogo ya Kiswahili kwa nguvu, ok? Donc, je disais que on a fait un voyage inadmissible, incroyable. Donc on a fait Tanga, Dar es Salaam, Tanga, Tanga, Singida, Singida, Tanga, Tanga, Dar es Salaam. Donc tunafanya safari moja ya maajabu, ya maajabu. Tunafanya kilometre 2000, tunatembea saa 32 kwa kucheza mechi hii tatu. Ile iko nguvu sana, iko nguvu sana. Na ile ndio naona haina vizuri kufatana na mipango. Kufatana na mipango, vitu yote inafanyika na mipango. Tout ce qui se fait par la fédération ou la ligue, donc la ligue de football ici, la fédération, ligi yenu na ile munaita bodi kama nini, yote inafanyika na mipango. Et ça c'est pas bien, haina vizuri. Sababu gani? Angalia, sababu gani mnachezesha Mechi Yanga Simba katikati ya wiki? Katikati ya wiki leo watu iko kazini, mnaenda cheza match saa 10, alors que tulicheza Simba Yanga, tulicheza Sunday. Sunday watu wote hawana kazini, uwanja unajaa tele, mais Yanga Simba ile nawaambia tout se fait par des calculs, yote inafanyika na mipango. Yanga Simba wanatia mechi Ijumaa, Saturday kesho saa 10, saa 10, saa 10 kuna watu wenyewe wangali wanatumika ku restaurant, atamaliza saa 12, mwingine anatumika ku nani atatumika atamaliza saa 11. Sijue yote inafanyika na mipango, ile ndio sio vizuri. Tunafanya ile nani mechi yetu tatu, tunafanya draw mbili, na gisi naliwaambia safari yetu ilikuwa na mpango wetu turudie na pointi 9. Pointi 9 haikukamilika, tunarudia na pointi 5, wanatuibia pointi 4. Ile mimi naita kutuibia, wanaiba sababu gisi anasema mwenyewe mliojionea ku nani ku television, goli ya Makambo goli goli ile goalkeeper anaingia katikati iko goli, tunatia nani Mateo anaingiza goli, goli swafi, hakuna chochote ukatalia, wanatukatalia mais tunarudia na pointi 5, ile inatufurahisha. Mechi ya kesho tunaitayarisha tokea siku ya Jumatatu. Tunafika Morogoro. Siku ya kwanza tunafanya kazi kidogo ya récupération. Donc on travaille que la récupération et la génération, la régénération. La régénération, ce qui veut dire que inafaa mchoko wa wachezaji utoke wote kabisa kwa mbele ya kuanza kufanya kazi yoyote. Na ndio tulifanya Jumatatu, tukafanya Jumanne. Kazi ya mpira tulianza jana. Jana ndio tulianza kazi ya ile wanaita ya kucheza kidogo na ce qu'on appelle le travail tactique. Travail tactique ni kusema kama mechi ya Simba sio mechi kama mechi ingine. Mechi ingine yote hatufanye chochote yenye timu ile inafanya. C'est-à-dire on ne travaille pas les défauts de l'équipe adverse. Hatutumike makosa ya JKT, ya Singida, hatutumike. Tunatumika tu namna si tutacheza. Le seul match où on travaille le défaut de l'adversaire, c'est le match de demain. Match moja yenye tunatumika makosa ya mchezaji tunacheza nao na nguvu yao ni match ya kesho. Na njo ile jana, leo kazi yote ilikuwa basée sur ce qui fait Simba sur le terrain. Kazi yenye namna gani Simba anacheza ile tulitumika. Nadhani kama match ya kesho ikakuwa sheria, ikakuwa jinsi wanaita sheria, wakafata sheria, sababu tunafika hapa Tanga, referee yule alikuwa anafundisha wa referee wengine wale kuingia tu uwanjani, coach yeye ndio atapiga match ya kesho. Yeye sasa yeye nani mimi simjue ule referee ule. Kama ni yeye kesho coach tunakufa. Simba anasafiri na Simba kila mechi, mara mingi anasafiri na Simba. Mimi nasema mbo. Mimi simjue.
Sasa ule referee wanataka kutuambia haina yeye mwa atapiga mechi. Yeye atakuwa kumeza. Atakuwa kumeza. Leo tunasikia kama ule referee sasa ndio atapiga mechi kesho. Unasikia? Donc moi ce que je demande, c'est que demain il faut qu'il y ait une logique. C'est-à-dire kesho watu wafanye kazi yao, mechi ichezeke vizuri, mwenye anashinda anashinda. Si ni mpira? Ni mpira. Mwenye atashinda ashinde. Mais ila kusema referee anasafiri na Simba, referee huyo anafanya hivi. Mnajua siku moja kutakufa mtu hapa. Kutakufa mtu. Kongo. Unafaa vile wanaenda vunja nyumba yako, wanalunguza nyumba, hauwezi toka. Sababu gani? Sababu ya vitu ya ovyo. Tulikuwa na president wa TFF Tanga. Nilimwambia president, kwa mpira kuendelea inafaa kwa vitu hivi hivi hivi. Yeye mwenyewe aliniambia, coach, ni kweli kwa viongozi wa Simba, wa Yanga, ile inaharibisha mpira. Yeye mwenyewe aliniambia, mpira inafaa ikuwe hivi, watu wafuate mpira. Alisema neno moja kweli sana. Neno la kweli. Neno la kweli. Njoo ile si tulijitayarisha vizuri sana. Tuko vizuri, wachezaji wangu wote. Sina wowote mwenye na tatizo. Kesho tunakuya kama mechi yote tunacheza. Tuko na objectif tuwine. Tuwine ni objectif yetu. Haitakuwa rahisi, itakuwa mechi nguvu, mais njoo ile mimi naita kesho washabiki wa Yanga wakuye mingi sana. Wataona Yanga ingine. Haiko ile Yanga tulicheza match ile wakati tulicheza tu mechi 4 ya 5 tukacheza Simba. Tulikuwa kutoka Morogoro, tulikuwa tayari. Meia kesho nadhani wengi watashangaa. Naita washabiki wakuye wengi sana sana. Itakuwa match moja nguvu, meila kumwisho nadhani mambo inaweza kuwa vizuri.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana keki tena kuna birthday
Kama unavyomuona hapo. Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
00099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.